Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Habari ambazo mmezisikia kwamba nimefutwa ubunge ni habari za kweli. Tarehe 29 Juni ya mwaka huu, spika wa bunge letu alitangazia nchi yetu na dunia pengine kwamba huyu Tundu Lissu ni mtoro, yeye spika hajui aliko, hajaomba ruhusa, kwa hiyo amekosa sifa za kuendelea kuwa mbunge. Sasa wewe Bwana Nabiswa ulikuja kuniangalia hospitali mara kadhaa, na wakubwa wengi wa nchi ya Kenya, mawaziri, majaji, mawakili, wabunge walikuja kuniona hospitalini, na wabunge wengi kutoka Tanzania na viongozi wengine wengi tu walikuwa wanafahamu, na watu wanafahamu mahali ambapo nimekuwa tangu tarehe 7 ya Septemba ya mwaka 2017.
Naam. Naam.
Isipokuwa spika wa bunge la Tanzania hana taarifa niko wapi, nina hali gani, ninafanya nini. Ndio maana akanifuta ubunge.
Na ikiwa katika hiyo hali ulikuwa unahitaji pengine kuandika rasmi kwamba hauko katika au hutahudhuria vikao vya bunge kutokana na hali yako, ama ulitarajia tu watachukulia hivyo kwamba wanajua wewe ni mgonjwa na ndio hivyo hali tena?
Sheria yetu inasema mbunge asiyekuwepo bungeni kwa mikutano zaidi ya mitatu mfululizo bila ruhusa ya spika anakuwa amekosa sifa ya kuwa mbunge. Sasa unawezaje kuomba ruhusa kama umepigwa risasi 16, umepoteza fahamu wiki nzima, hujui umeondolewaje nchini kwako, hujui umefikaje hospitali ulikopelekwa, na katika kipindi chote kilichofuata hujui kitu gani kilitokea? Unaombaje ruhusa katika mazingira hayo? Hilo ni la kwanza. La pili, nilishambuliwa Dodoma nikiwa bungeni. Spika mwenyewe alikuwepo siku ninaondolewa kuletwa Nairobi. Msaidizi wa spika alikuwepo, waziri wa afya, waziri wa mambo ya ndani, wakubwa wote na katibu mkuu wa wizara ya afya, wote walikuwepo wakati na maamuzi yanafanywa ya kunisafirisha kuja Nairobi na baadaye kuendelea na matibabu sehemu zingine. Sasa ni ruhusa ipi ambayo spika alihitaji kuitoa katika mazingira hayo ambayo mimi sikuwa najitambua, ila yeye pamoja na viongozi waliokuwepo waliyazungumza, wakayaamua, wakanipeleka nilikojikuta baadaye. Kwa hii maneno ya kwamba hakuomba ruhusa ni maneno ya bure tu.
Naam. Sasa wewe umezoea kuwa mbunge na bado mwaka mmoja kabla Tanzania ishiriki uchaguzi. Kwa huu mwaka mmoja umeamuaje? Utakata rufaa pengine mahakamani ama inakuwaje? Ama utasubiri tu wakati huo ukifika ndio urudi katika siasa za Tanzania?
Kuna rufaa tayari mahakamani.
Naam.
Mbunge akiondolewa na ubunge wake namna hiyo, halafu akanyamaza kwa sababu muda umebaki mfupi, maana yake ni kwamba anaweka mfano kwa spika na watu wengine kwamba inawezekana kuondoa mbunge usiyemtaka au wabunge usiowataka na kusiwe na madhara yote, kusiwe na neno lolote, kwa sababu kama huyu ameachia na yule ataachia. Kwa hiyo tumekwenda mahakamani kupinga uamuzi wa spika. Mahakama imekataa kuturuhusu, tumekata rufaa, tunasubiri rufaa, kwa sababu lazima kuwe na msimamo sahihi wa kisheria na wa kikatiba wa namna ya kushughulikia matatizo ya wabunge ya aina ya matatizo yaliyonikumba mie.
Naam.
Tusipoweka msimamo huo, manake ni kwamba kutakuwa na mfano, kutakuwa na hiyo precedent wanaoita Waingereza kwamba kumbe inawezekana kufuta mbunge ubunge wake kwa spika kuamua tu, na hiyo sio sahihi. Itaumiza sio mimi tu, itaumiza na wengi wengine wanaokuja. Na lazima tuhakikishe kwamba kunakuwa na msimamo sahihi wa namna ya kuamua masuala ya nani awe mbunge na nani asiwe mbunge katika mazingira ya aina hii.
Na wewe umekuwa na wadhifa mkubwa sana katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya upinzani, umekuwa na kutegemea katika miswada na hoja mbalimbali. Je, katika hiki kipindi ambacho hujakuwepo, hiyo kasi imepungua kutoka kwa upinzani ama vipi?
Itakuwa hatari sana mimi kujibu swali hilo kwa sababu kwanza sijakuwepo Tanzania katika kipindi chote hiki, na kwa hiyo hakimu mzuri wa athari ya kutokuwepo kwangu hawezi akawa mimi, itakuwa wale ambao wamekuwepo Tanzania, wanaoangalia Tanzania na wanaweza wakapima bunge la Tundu Lissu akiwepo lina tofauti gani na bunge la Tundu Lissu hayupo bungeni.
Naam. Naam. Naam.
Kwa nafikiri hili ni swali la kujibiwa na watu wengine.
Na upinzani Tanzania kwa maana ya Ukawa, chama chako cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, je, wamejipanga vipi katika uchaguzi mkuu ujao? Manake majuzi kulikuwa na uchaguzi wa maeneo ya miji ya mitaa, serikali za mitaa.
Mitaa, serikali za mitaa na vijiji.
Lakini kuna baadhi ya wapinzani walijiondoa, ama kulikuwa na sababu kama hizo. Je, ikiwa walikuwa wanajiondoa kwa mfano, wataweza kupambana na hawa wa CCM?
Naomba kwanza niliweke hili swala vizuri.
Naam.
Sisi Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na vyama vingine vya upinzani tulikuwa tumejiandaa sana kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji. Tulijiandaa katika mazingira magumu sana, mazingira ya kuzuiliwa kufanya kazi za kisiasa kwa miaka 4 mfululizo tangu Rais Magufuli ameingia madarakani. Hatufanyi mikutano ya nje, hatukutani na wananchi, ukifanya hata ya ndani mapolisi wanakuja. Kwa hiyo tumefanya kazi katika mazingira magumu sana ya viongozi wetu wanaumizwa, wanauliwa, wanafungwa, lakini tulijiandaa kwa ajili ya uchaguzi. Tumekwenda kwenye maandalizi ya uchaguzi. Wagombea wetu wamefutwa kwa 96%. Yaani katika wagombea 3,300 na ngapi tuliokuwa nao, wamefutwa wagombea zaidi ya 3,200 na ushe nchi nzima, na wa vyama vingine vile vile. Sasa katika mazingira ya aina hiyo tulikuwa na uamuzi tushiriki uchaguzi tukiwa na wagombea 4% tu, au na tukishiriki tu manake tutoe baraka zetu kwa uhuni wa aina hii wa kisiasa, au tuwaambie wananchi wetu na tuiambie dunia kwamba huu hauwezi ukawa uchaguzi. Hatujawahi kuona kitu cha aina hii katika historia yetu yote ya, kama nchi huru, hata wakati wa ukoloni. Huu sio uchaguzi. Huu ni tumefikia hatua ambayo chama ambacho kiko madarakani kwa karibu miaka 60 kinaogopa hata uchaguzi wa kijiji, kinaogopa ushindani kwenye uchaguzi wa mtaa.
Naam.
Sasa ndiyo yaliyotokea. Maana yake ni nini kwa uchaguzi mkuu ujao? Mimi na hofu kubwa sana, kwa sababu yanayoweza kutokea mwaka ujao, kama watafanya, kama huu ndio utamaduni wao mpya, yanayoweza kutokea huko tunakoenda yatakuwa ni mabaya sana, yatakuwa ni mabaya yasiyoelezeka kwa nchi ambayo imekuwa ya amani kama Tanzania miaka yote hii.
Na umesema kwamba inaonekana kuna mazingira magumu hususan kwa upinzani pengine kufanya mikutano, kwa sababu mnaruhusiwa tu kufanya mikutano kwenye majimbo yenu kwa mujibu wa sheria za huko. Sasa unafikiria tunapokaribia uchaguzi, Je, kutakuwa na utangamano ama ushirikiano kati ya serikali na upinzani? Manake hapa Kenya nimekuwa naona kunapokuwa na vurugu, serikali wakati mwingine wanakaa na upinzani alafu wanaona wanaweza kutatua aje baadhi ya masuala kama hayo. Je, nyi upinzani mko radhi kuketi na serikali ikiwa itawaita ya Rais Magufuli?
Kwanza naomba nirekebishe kidogo sehemu ya kwanza ya swali lako kwamba tunaruhusiwa kufanya mikutano kwenye majimbo yetu ya uchaguzi tu.
Naam. Naam.
Hiyo sio sahihi sana.
Naam.
Wabunge wa kwetu, wabunge ambao wanawakilisha majimbo wamezuiliwa kufanya mikutano katika majimbo yao. Sasa hao ni ambao wana majimbo wamechaguliwa na wananchi, wanataka kufanya mikutano ambayo sheria inasema wanatakiwa wafanye katika kwa wananchi waliowachagua, lakini wanapelekewa mapolisi, wanapelekewa askari wenye mabomu ya machozi na wenye bunduki, wanaambiwa huwezi ukafanya mkutano. Hao ni ambao wamechaguliwa. Fikiria huku kwingine ambako hatuna wabunge. Kwa imekuwa ni shida sana kufanya kazi ya siasa katika mazingira hayo. Lakini nirudi sasa sehemu ya pili ya swali lako. Unasema kwamba unauliza kama tuna uwezekano wa kukaa pamoja na serikali ya Magufuli kutatua matatizo haya. Hatujawahi kukataa hata mara moja kukaa pamoja na serikali kujadili mustakabali wa nchi yetu wa kisiasa. Hatujawahi kukataa, isipokuwa tuna rais ambaye alitangaza hadharani kwenye televisheni live kwamba lengo lake ni kwamba ifikapo mwaka 2020 tunapoenda kwenye uchaguzi mkuu hakutakuwa na vyama vya upinzani. Kwa hiyo vurugu yote hii ambayo imetokea ya mimi kupigwa risasi, ya wabunge wetu kukamatwa, kufungwa, ya watu wengi kuumizwa, mikutano kukatazwa, ya huu uchafuzi wa Jumapili iliyopita, yote hii ni utekelezaji wa hiyo azma ya rais iliyotangazwa hadharani kwamba asiwe na mpinzani, kusiwe na mpinzani mwaka 2020. Sasa katika mazingira ya aina hiyo unajiuliza kunaweza kuwa na majadiliano wapi na ya aina gani na mtu gani? Unajadiliana nini na huyu ambaye amesema anataka uwe umekufa kabla ya uchaguzi mkuu ujao? Hayo ndio mazingira ambayo tunayo. Lakini nirudie, sisi hatujawahi kukataa kuzungumza na serikali kutatua matatizo tulionayo. Miaka ile ya Rais Kikwete tulikuwa tunakabiliwa mara kadhaa tu, tunakabiliwa na matatizo makubwa, mgogoro wa kisiasa unakuwa mkubwa kabisa, hakuna maelewano. Rais anasema jamani, viongozi wa vyama njooni tukae tuzungumze. Na tulikuwa tunaenda tunakaa tunazungumza, ya kutatuliwa yanatatuliwa. Huyu anatuwinda ili atuue au atufunge au atuumize au anunue wanachama wetu au afute utaratibu wa kikatiba na kisheria ambao unaongoza nchi.
Naam.
Sasa unajadiliana naye namna gani?
Naam. Unaposema kuhusiana na swala la wabunge wenu ama wanachama wenu kununuliwa na serikali kwa maana ya CCM, lakini nafikiria ni waamuzi wao pia, waamuzi wao wenyewe, kwa sababu ikiwa umeshawishiwa na ukaenda upande huo, nyinyi mna mikakati gani kuhakikisha kwamba hili haliendelei?
Ndio. Kwanza sheria inasema anayefanya biashara ya rushwa na anayefanyiwa biashara ya rushwa wote ni wakosaji. Kwa hiyo dhambi sio ya hawa wanaokubali kununuliwa tu, dhambi ni ya hawa wanaofanya udalali wa hawa wabunge na watu wengine.
Naam.
Sasa swali lako ni kwamba tuna mikakati gani ya kuhakikisha kwamba tunakomesha hili. Hili swali ni gumu sana kwa sababu ni uamuzi wa mtu binafsi sana. Unaweza ukawalisha viapo vyote duniani kwamba jamani, mkipata hizi nafasi msije mkasaliti watu waliowachagua.
Lakini bado uamuzi unabaki ni wa kwao. Wakiamua kwamba vipande 30 vya wanaotaka kichwa cha Yesu ni sawasawa, watapokea vipande 30, watafanya ambayo Mayuda Iskariote huwa wanayafanya duniani kote zama zote. Sasa ni vigumu sana kuwazuia.
Na kuna swali ambalo ningependa kujua, wewe umekuwa nje kwa muda wote huu. Je, kumewahi kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na serikali, pengine Rais Magufuli kujua hali yako, ama watu wa chama cha CCM mbali na wanachama wengine wa Chadema?
Hakujawa na mawasiliano yoyote rasmi kati ya mimi na serikali kuhusiana na hali yangu ya aina yoyote. Na kadri ninavyofahamu, hakujawahi kuwa na mawasiliano ya aina yoyote kati ya serikali ya Magufuli na viongozi wenzangu wa chama na viongozi wenzangu bungeni kuhusu hali yangu. Kwa hiyo hakujawa na mawasiliano kabisa. Kama unakumbuka, sio tu kwamba nimeletwa hapa nimepigwa risasi nikiwa bungeni, nikanyimwa matibabu. Muda wote huu ambao nimekuwa nje nikitibiwa miaka miwili, sijapokea senti hata moja ya pesa ya matibabu ambayo sheria za Tanzania zinasema ninastahili ninapoumia kama mbunge unapougua.
No.
Na juu ya yote hayo nimefutwa ubunge. Sasa kwa hiyo hakuna mawasiliano kwa sababu ni wazi kabisa kwamba mpango ni ule ule. Mpango ilikuwa nife kwa risasi, haikuwezekana kwa risasi, ikawa nife kwa kutokutibiwa, haijawezekana kufa kwa kutokutibiwa, ikawa nife kwa kukosa mshahara, na hiyo vile vile inaelekea haitafika popote. Kwa katika mazingira haya mkakati wa mawasiliano hauwezekani kuwepo.
Na katika hili swala la upinzani Tanzania, manake uchaguzi mkuu ni mwaka ujao, kumekuwa na ulivyosema, baadhi ya watu wamehama katika chama cha Chadema na vyama vingine vya upinzani ambao viko chini ya Ukawa, ule muungano wa upinzani.
Ndio. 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 Ndio.
Na hata Bwana Lowassa ambaye alikuwa mgombea wenyu mwaka uliopita alikihama chama cha Chadema na akarudi CCM, maanake alikuwa waziri mkuu zamani wa Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, hilo limemwathiri nyinyi na mnapangaje sasa?
Nafikiri nikisema kwamba kuhama kwa wabunge au madiwani au viongozi wetu haijatuathiri, nitakuwa sitendi haki, nitakuwa nazungumza kitu ambacho sio cha kweli. Unapopoteza viongozi wako waliochaguliwa katika mazingira magumu kabisa kama mazingira ya kiuchaguzi ya Tanzania, halafu wanakuja wanajiuza kirahisi namna hiyo, lazima unaathirika, na lazima wale watu ambao walikupa imani wanakuwa na shaka. Hiki ni kitu cha kawaida. Kwa kusema kwamba hatujaathirika itakuwa sio sahihi. Lakini pamoja na yote haya, hawa waliojiuza, waliokubali udalali, waliofanya yote haya, pamoja na yote haya na kuzuiliwa kufanya kazi ya siasa and so on and so forth, bado tumeweza katika mazingira magumu kabisa kujenga mtandao wa chama ambao hatukuwa nao hata kabla ya uchaguzi mkuu uliopita. Leo katika vijiji karibu kila mahali Tanzania tuna wanachama, tuna viongozi, tuna matawi yanayo function. Na nafikiri ndio sababu kubwa ya huu uchafuzi wa Jumapili iliyopita. Walifikiri tutakufa, wamegundua kwamba badala hata ya kupungua tumeongezeka maradufu. Imewatisha sana. Sasa nachotaka kusema ni kwamba tukienda kwenye uchaguzi mwakani, uchaguzi huru na wa haki, tunaweza tukaishangaza dunia na tukajishangaza sisi wenyewe.
Pamoja na matatizo yote ambayo tunayo, kwa sababu tumeweza kusurvive hii miaka 4 ya mateso makubwa ya utawala wa Rais Magufuli. Kwa hiyo
Naam. Na wewe, kuna watu wamekuwa wanasema kwamba wewe ni msemaji mzuri, mtetezi wa haki za binadamu, umekuwa kiongozi wa wanasheria kule Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
yes,
Una nia ya kugombea urais wakati wa mwaka 2020 na mwaka ujao kunradhi?
Nimetangaza mara nyingi sana kwamba kama chama changu na vyama rafiki vya kisiasa vya Tanzania vitanipa dhamana ya kuwawakilisha katika uchaguzi mkuu ujao kama mgombea urais, niko tayari kuitikia huo wito. Kwa nimeitangaza mara nyingi tu, na naomba kwa sababu umeuliza nikiwa Kenya, mahali ambapo Wakenya walinipa damu yao na kuokoa maisha yangu, naomba niseme na wao wasikie. Mwaka ujao, panapo majaliwa, kama chama changu na vyama rafiki vitaona inafaa, niko tayari kupokea wito wa kuwawakilisha katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka ujao.
Na hili swala la kurejea Tanzania, sasa unapanga kurejea lini?
Hili ni swali zuri sana na ni swali linaulizwa na watu wengi sana. Lini unarudi nyumbani? Na sasa linazidi kuwa kubwa kwa sababu nimesema nimepona. Hali ya usalama wangu bado sio nzuri. Nafikiri hakuna mtu, ukiachia wale wanaoitwa watu wasiojulikana na waliowatuma, nafikiri wengine wote hawana maslahi na hawataki kuona nirudi nyumbani kesho, alafu kesho hiyo hiyo au kesho kutwa yake nipigwe risasi tena na mara hii wanatangaza mitandaoni kwamba mara hii hatutakosea shabaha, as if baada ya risasi 16 za miaka miwili iliyopita walikosea shabaha. Sasa katika mazingira ambayo bado kuna vitisho vya aina hii, watu wenye busara lazima wakae waangalie namna nzuri ya kufanya ili niweze kurudi nyumbani kuendelea na shughuli zangu, lakini nikiwa salama. Kwa hiyo hizi jitihada na zinafanyika katika maeneo mengi tu, marafiki zetu wa ndani ya nchi, marafiki zetu wa nje ya nchi wanajadiliana namna ya kuhakikisha kwamba nitakuwa salama nitakaporudi Tanzania. Hasa ikifika mahali wakaniambia, sasa Bwana Lissu, tunadhani usalama wako utaangaliwa, basi nitarudi nyumbani. Mimi sitaki na sijawahi kutaka kuishi uhamishoni. Siko uhamishoni. Nilienda kwa matibabu, nimeshatibiwa, sasa nasubiri niambiwe usalama wangu utakuwaje katika mazingira halisi. Tunazungumzia mtu ambaye amepigwa risasi 16, amefanyiwa operesheni 24 katika kipindi cha miaka miwili. Ni makosa kiasi gani kuuliza, jamani, huyu ambaye amefanyiwa hivi na watu ambao hawajakamatwa mpaka leo hawajulikani, akirudi atakuwa salama au la? Ni makosa kiasi gani kuuliza swali kama hili?
Na mashirika ya kutetea haki za binadamu ya pengine ya Tanzania na yale mengine ya nje ya nchi ambayo yanashughulika na mambo haya, je, umewasiliana nayo kuona namna unaweza pata usaidizi?
Nimewasiliana na mashirika mbalimbali ya kimataifa ya haki za binadamu, mashirika ambayo hayashughuliki na haki za binadamu moja kwa moja, lakini yanahusika na masuala ya demokrasia. Nimewasiliana na bunge la Umoja wa Mabunge ya Dunia, taasisi za Umoja wa Mataifa, nimewasiliana na serikali za nje, serikali mbalimbali. Kwa jitihada ni kubwa ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira Salama ya mimi kurudi nyumbani.
Naam, hoja yako ya mwisho.
Hoja yangu ya mwisho ni rahisi sana. Nililetwa hapa nikiwa sijitambui miaka 2 na miezi 3 karibu iliyopita. Wakenya walijitolea damu yao ili kuokoa maisha yangu. Mimi ni Mkenya, pengine sina passport ya Kenya tu, lakini nina damu ya kutosha ya Kenya ya kunifanya niwe Mkenya. Nimekuja hizi siku mbili kuja kuwapa shukrani wananchi wa Kenya, madaktari wangu, manesi, marafiki wa Kenya waliokuja wakati mbaya kabisa kwangu. Nimekuja kuwaambieni jamani, ndugu yenu nimepona sasa. Kazi mlioifanya, majitoleo mliojitolea kuokoa maisha yangu hayakwenda bure. Na naomba uwafikishie salamu hizo, waambie Tundu Lissu amesema anawashukuruni sana ndugu zake wa Kenya.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.